Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Wapenzi wa Mbengo Online TV, tuko makaburini ambapo mwili wa marehemu Seth Bosco unakuja kupumzishwa. Tumekutana na mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni zao la Kanumba ambaye mdogo wake hivi leo amefariki, Seth Bosco. Niko na Patrick Kanumba. Brother, mambo vipi?
Mambo mabaya bro.
Pole kwanza na msiba.
Nashukuru, nashukuru.
Taarifa za msiba ulizisikia ukiwa wapi?
Nilisikia nikiwa nyumbani. Nilikuta message kutoka kwa ndugu wa familia ya marehemu.
Ndugu wa familia ya marehemu. Patrick Kanumba, kumekuwa na mastori kitaani kwamba tangu mtu ambaye alikuweka kwenye mainstream Kanumba kutoweka duniani, umekuwa huwasiliani na mama yake, kama umewatenga.
Hicho kitu sijui kama si hicho kitu kinani amekiongea, lakini hakina ukweli. Waliokuwa karibu na mimi na familia wanaelewa ukaribu wetu, mimi na bibi na watu wengine wote kwenye familia. Yaani bado tunaongea, tunafanya mambo mengi sana, sema watu tu hawajui. Tunafanya mambo mengi sana, tunasafiri wote, tunarudi, yani watu tu hawajui.
Unamfahamu vipi Seth ambaye amepoteza uhai?
Sisi tunamfahamu. Nilikutana kwanza kwenye kazi This Is It, ambayo ni kazi ya kwanza kufanya na marehemu Steven. Tukutana naye pale. Ndiye alikuwa msimamizi, alikuwa mtu wa transport, lakini pia alikuwa anasaidiana na production manager. Ni mtu ambaye alikuwa kwenye production, anafanya vitu vingi. Yeah, nilikutana naye pale. Yeah.
Kuna kitu chochote ambacho uliwahi kuongea na marehemu Seth?
Vitu vingi, vitu vingi, vitu vingi, vitu vingi.
Kama vitatu.
Tumeongea vitu vingi. Tena kipindi kile tunafanya kazi tulikuwa tunaongea vitu vingi sana kwa sababu alikuwa mtu mmoja, alikuwa ni mtu aliyesoma soma kidogo. Kwa vitu vingi alikuwa anavijua jua. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea sana vitu ambavyo vya mambo ya elimu elimu, ambapo vitu vingi ambavyo mimi kwa sivijui yeye alivyosoma soma nini ananiambia.
Kuhusu sanaa.
Kuhusu sanaa na mambo mengine ya kawaida.
Mara ya mwisho kuwasiliana na marehemu Seth Bosco ilikuwa lini?
Mara ya mwisho muda mrefu kidogo.
Kwa nini?
Muda mrefu kidogo. Bahati mbaya hatukubahatika kuwa close sana kwa sababu yeye alikuwa na mitikasi yake, mimi pia mtu wa shule shule nilikuwa, kwa hiyo hatukuwa close kama zamani. Yeah.
Umeshakutana na mama tangu apate matatizo, yani bibi?
Leo nilikutana naye. Yeah, tulikuwa wote katika kipindi cha msiba mpaka leo hii tulikuwa wote. Yeah.
Ulikuwa na mama. Hatujamwona Jennifer. Uliwasiliana na Jennifer kujua kwamba naye anapaswa hapo msibani?
Hanifa nilikuwa naye siku ya kwanza, lakini baada ya kutoka pale msibani alipata ugonjwa, yani aliumwa. Kwa hiyo tukampeleka hospitali usiku.
Jennifer.
Yeah, Jennifer tukampeleka hospitali usiku, tukampeleka hospitali usiku. Kwa mpaka leo kidogo hayuko, yani anaumwa. Anaumwa vitu vyake mwenyewe, vitu vingine yani.
Patrick, umemaliza shule sasa hivi?
Yeah, amemaliza shule muda tu. Sasa hivi.
Umemaliza shule muda. Ndoto yako kuendeleza sanaa ambayo marehemu achia wewe, ukiwa kama kigizo chema, ukiwa kama alama ya marehemu Kanumba, kwamba kila sehemu unaopita, kila sehemu unaonekana, inajulikana kwamba ile pale ni nembo ya Kanumba. Kuna kitu gani ambacho maybe umekiandaa ili kumfurahisha marehemu huko alipo?
Mipango mimi nasema kila siku, siwezi kusema mipango yangu kwa watu, ila mipango ninayo na nina imani nitaifanikisha. Yeah, kwa ajili ya kumwenzi, najua tu nitamwenzi vizuri.
Ni kitu gani ambacho labda umekimisi sana kwa marehemu?
Na kila kitu kuhusu yeye ambacho kufanya mimi na yeye, kazi, kuongea, kutoka, kushauri, kunisimamia, kila kitu.
Unaweza kuniambia moja kati ya best moment ambayo mliwahi kufanya na Kanumba, yani ambayo kikaa unasema this moment never happen again?
Kanumba alikuwa mtu wa kipekee sana kwenye maisha yangu na maisha ya watu wote ambao tulikuwa naye karibu. Kwa hiyo hakuna moment ambayo nilikuwa nasema hii ndio best, kwa sababu zote zilikuwa best. Kwa moment zote ambazo nilikuwa niko naye ilikuwa kama Moment ya kipekee kwangu kutokana ni mtu ambaye nilikuwa namuona tu afu kuja nikaa naye karibu karibu karibu. Kwa hiyo kile nilikuwa nikikaa naye naona yani sikuwahi kumzoea, yani sikuwahi kumzoea, nilikuwa ni mtu fulani unajua umenipata. Yeah.
Leo tumekuja kumpumzisha pia mdogo wake marehemu Kanumba. Mama amebaki peke yake, si mama na watoto wengine?
Dada yangu mkubwa.
Ana dada mkubwa.
Yeah.
Okay, poa. Bana, wapenzi wa Mbengo Online TV, nilikuwa na Patrick Kanumba, tumekutana katika makaburi ya Kinondoni kuja kumpumzisha ndugu yetu Sethbosco, mdogo wake marehemu Kanumba. Na huyu hapa ni Patrick, mmoja kati ya zao la Kanumba, mmoja kati ya watu Kanumba alioweka kwenye mainstream hadi sasa ni mastaa wakubwa hapa Bongo.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.